Ebana, wabongo sio watu wazuri kabisa. Can you imagine wameshampenyezea taarifa zote Tanasha Donna? Yaani ule umbea wote ambao unaendelea Bongo tayari Tanasha Donna nao huko sasa hivi. Yaani kutoka Bongo mpaka Kenya. Licha ya kwamba Tanasha Donna yuko mitandaoni humo, pengine anaona vyote vinavyoendelea, lakini si mfuatiliaji, unafahamu, na si mtu ambaye amemfollow Diamond Platnumz. Watu ambao amewabakiza pale mara baada ya kutoka kwenye ile familia ni Romi pamoja na Lukamba. Na vile vile sijui Rayvanny, kwa sababu ni watu ambao pia wamekuwa wakicomment kwenye posti zake, japokuwa si sana, lakini wakivutiwa na picha fulani hivi wanakuwa tu wana comment, na vile vile hata reaction ya Tanasha kwenda kwao wala si mbaya, ni watu ambao bado ana connect nao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unafahamu, mtu asipo kufollow hawezi akakuona, labda tu apenyezewe taarifa zako bana, kwamba jamaa ameposti kitu fulani fulani, amefanya hiki, na Tanasha alifanya hivyo limradi tu kutoweza kupata chochote ama kutokujua ama kufuatilia. Unajua nini maana ya kumove on wewe? Unapo move on ama unapotoka kwenye maisha ya mtu fulani, haitaki kabisa kumfuatilia, kujua amevaa nini, kujua amefanya nini, kujua amelalaje, kujua amekula nini. Yani hayo mambo hutakiwi tena kuyafanya. Na ndio maana hata Zari huwa anasema mnajifanya mnanichukia, at the same time mnafungua mafekero kwa ajili ya kunifuatilia. Yani kwenu mnajifanya mmeniblock, lakini wapo watu ambao mnawatuma waweze kunifuatilia ili habari zangu ziwafikie. Lakini Tanasha Donna si mtu wa hivyo kabisa kabisa. Sasa je, hizi taarifa anazipataje? Wabongo wameamua bana wamwambie kila kitu Tanasha. Unafahamu kuna watu mpaka leo hii wanatamani Tanasha aweze kurudiana na Diamond, lakini ndo vile tena Diamond tayari yupo katika ulimwengu mwingine wa mapenzi, yupo katika sayari nyingine kabisa ya mahusiano na bibi Zuchu. Watu walifikiria pengine angeweza kurudiana na Tanasha kwa sababu amekaa kipindi kirefu kweli kweli. Diamond tangu achane na Tanasha hatujawahi kusikia taarifa zozote hapo kati zinazoendelea kuhusiana na mahusiano, kwamba Diamond yuko na mtu fulani, zaidi ya kuhisiwa hisiwa tu kwamba yupo na huyu, I not, kwa sababu ilikuwa tu ni mtu ambaye anaenda kwenye show kadha wa kadha, na unafahamu wadada wanavyopapatikia bana, unaelewa. Lakini si kwamba aliingia kwenye mahusiano serious karibia mwaka mzima ndo tukaja tukasikia taarifa kwamba yuko na Zuchu. Kwa wengi walikuwa wanaamini kwamba Diamond kuachana na Tanasha kwake imemuumiza, na nafikiria ni mwanamke gani ambaye anaweza kaingia naye kwenye mahusiano tena, ndio maana akakaa muda mrefu. Wengi waliweka imani pengine Tanasha anaweza akarudi, lakini ndo hivyo, mpaka leo hii imebaki story, na huku Tanasha tukimuona akiendelea na mambo yake mengine huko, unaelewa. Sasa wabongo wameona isiwe shida Tanasha Donna, kuna vitu ambavyo vinaendelea huku, ngoja tukujuze zaidi kwa habari za Diamond Platnumz na Zuchu. Sasa mnamwambia Tanasha Donna, unafikiri atafanya nini? Wakati ukifuatilia tu caption zake ama ukifuatilia vitu anavyoviposti, unaona kabisa ni kwamba anamshukuru Mungu kutokana na maisha ambayo yuko nayo sasa hivi. Yaani tuseme anajikuta yuko sehemu sahihi kweli kweli, anajikuta yupo kwenye mikono sahihi kweli kweli, anajikuta kule alipokuwa mwanzoni alipoteza tu muda wake, pengine angeondoka kitambo, sasa hivi angekuwa ni mtu mwingine kabisa. Sasa tunapompenyezea taarifa hizi, ndio maana kuna wengine wanasemaga wabongo mna kiherehere, lakini ndio hivyo, ni watu ambao wanatupa burudani. Kwa nini nimesema hivi? Kupitia posti ya Tanasha ambayo ameweza kuishia siku za hivi karibuni, Tanasha aliweza kushare picha zake mpya kweli. Alafu Tanasha mwili unakuja kuja sasa hivi. Unafahamu licha ya kuongeza kashepu fulani hivi, lakini alikuwa ni mwembamba mwembamba, lakini sasa hivi ananenepa. Hii ni dalili tosha ya kwamba Tanasha yuko na amani na furaha, amesharidhika na maisha yake. Kipindi cha kwanza alikuwa anakonda kwa sababu da mbaya zaidi bana, kwa yule unayempenda yeye anakonda, lakini mwenzake ananenepa. Kwa Tanasha ilikuwa kweli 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 kadhoofika kwa sababu alimpenda sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo ilimchukua muda mrefu kweli kweli. Lakini kipindi hiki anachotuambia yuko na amani ndicho kipindi ambacho tunamuona akiwa ananenepa pia. Kwa ni posti ambazo amezishare hapa, akauliza what's new? Yaani anauliza kuna mpya gani huko? Kuna habari gani? Ndipo Sawabongo alipoanza kufunguka. Yes, yani kufunguka, yani vile ambavyo vinaendelea huku Bongo, hadi siri za Kajala na Harmonize, vile ambavyo vinaendelea kati ya Harmonize na Kajala. Jamani, tutamwambia huku bana Kajala yuko single, huku bana Harmonize ameachana na Kajala. Utafikiri Tanasha alikuwa anafuatilia hao watu, lakini kuna wengine pia wamemzungumzia, Wamemtaja Zuchu na Diamond Platnumz, lakini zaidi pale ambapo Zuchu amecancel ile show yake. Unafahamu Zuchu alikuwa anatua ya Nairobi Kenya, na wengi sana walijiuliza kwamba do Tanasha Donna anaenda kutembelewa na Zuchu, sasa itakuwaje? Lakini Zuchu kwa bahati mbaya amecancel ile tour. Sasa watu wakaja wakamwambia huko kwamba jamani, habari njema ni kwamba Zuchu amecancel ile tour yake ya Kenya. Watu wacha waanze kusema kwamba da, yani bora tu amecancel kwa sababu tungempa kichambo, haiwezekani yeye amchukue shemeji yetu atuachie Tanasha wetu single. Kwa hiyo watu wa Kenya unajua wanabifu sana na Zuchu. Yaani ni kama wamuelewi, wanaona kabisa kwamba yeye ndiye ambaye ameharibu mahusiano ya Tanasha. Yeye ambaye ndiye ambaye amemwachanisha Tanasha pale kwa Diamond Platnumz. Ndio maana wanasema bora hata Zuchu amecancel. Yaani habari ni kwamba Zuchu amecancel tour yake ya huko Kenya. Sasa Wakenya ndo wakasema kwamba yani bora tu kwa sababu tungempa kichapo cha mwaka, angeenda kwenye show yake, yani asingeenda, tungeenda kwenye show yake. Wakenya wanasema angeenda kule kwenye ile show asingehudhuria, yani angelia kama ile USA kule ambapo hakuweza kuhudhuriwa, show yake ilikuwa empty, yani mashabiki hawakuwepo na akalia kabisa pale jukwani. Lakini ndo hivyo sasa, ina maana wabongo wana chuki sana na huyu Zuchu. I mean, kumradhi, not wabongo, wa Kenya wana chuki na Zuchu. Na ndio maana hapa wanajaribu kumwambia Tanasha Donna kwamba Zuchu amecancel ile show yake ya Kenya. Na wanachuki naye kwa sababu ndo hivyo, pale ambapo alikuwa ndugu yao Tanasha sasa hivi ndo yuko Zuchu. Kwa vyovyote vile wanaona Zuchu amecancel hii kwa sababu Wakenya tayari walishaanza kumpa mikwara. Kwa watu wamempenyezea hizo taarifa bana, ambao unajua Zuchu amecancel hii tour kwa sababu alijua kabisa huku sisi tutadili naye ipasavyo. Lakini wengine wakamwambia Harmonize is single, anamwambia habari mpya ama kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ni kwamba Harmonize yuko single. Kwa hiyo anampenyezea taarifa Tanasha kwamba Harmonize na Kajala wameachana. Lakini mwingine akaja hapa akamwambia, mwingine alicomment hapa akamwambia the new, anamwambia habari mpya ni kwamba Tiffah na Nillan wanakuja likizo Bongo. Kwa Bongo amempenyezea hadi taarifa kuhusiana na Zari. Bana, kaona kwamba Zari atawaleta watoto Bongo. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo inaendelea sasa hivi, ama hiko ndo kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Jamani, Wabongo ni pambe sana. Yaani wameamua kumwambia kila kitu Tanasha Donna. Sasa je, Tanasha Donna atafurahishwa na hizi habari ama ni vipi? Si kwamba Tanasha hajui kitu kinachoendelea kwa Diamond Platnumz kwa sasa, na pengine hata yeye ile issue ya Zuchu kucancel hiyo tour imemfurahisha kweli kweli. Si kwamba angeweza kuhudhuria, lakini unafahamu vile, yes. Lakini ni tunaona kabisa kwamba kwa upande wake Tanasha Donna si kwamba ni mtu ambaye ana chuki. Na huenda si kwamba hana chuki, yani ni kwamba tu ile, yani chuki yake sio ya waziwazi. Unajua tu wametofautiana. Kwa wengine wana viunafiki fulani hivi ambavyo havionekani onekani, kuna vingine viunafiki vya wazi kabisa kama Zari anavyofanyaga. Yani huwa havungi, anaonyesha kabisa kama hakupenda, anaonyesha kabisa kama hakupenda na kuchukia wazi kabisa. Kwa hiyo sisemi kama Tanasha na roho hiyo, kwa kuwa tayari amesha move on, kwa hiyo hana habari na yote anayo endelea kuhusiana na hawa wanawake wengine. Lakini kitu ambacho ameambiwa Tanasha Donna mara tu baada ya kuuliza ni kitu gani kinachoendelea ni taarifa hii ya kwamba Zuchu amecancel tour yake, na hiyo yote ni kwa sababu Wakenya tusingeweza kumkaribisha. Yaani mpaka angeenda kumuomba Tanasha Donna msamaha kwamba tamani, mimi nimekuvunjia mahusiano yako ama mimi nimeingilia kati pale, huenda wewe ndo ungerudi. Kwa hiyo Wakenya wanachohitaji ni kwamba Zuchu amuombe msamaha Tanasha. Sasa wanachofikiria ni kwamba Tanasha ndiye ambaye amehusika bana kumweka, I mean Zuchu ndiye amehusika kumweka pembeni Tanasha. I don't know, lakini hizo ndizo habari ambazo Tanasha amefikishiwa na Wakenya, lakini na Wabongo wamempa taarifa nyingine kuhusiana na kinachoendelea huku juu ya Harmonize, juu ya Zari, bana kuwaleta watoto wake huku Bongo. Bana, hiko ndo kitu ambacho kinaendelea. Je, wewe una kipi ambacho unahitaji kumwambia Tanasha aweze kukifahamu mara baada ya kuuliza kuna mpya gani huko? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Hot Chamber na mimi ni